Shalom, napenda kukaribisha tena katika darasa letu. Katika series hii tutaanza kujifunza siri za Mungu ili tupate kumjua Mungu vizuri, kwa sababu kuna vitu kama hatujavifahamu bado kwetu itakuwa ngumu sana kumfahamu Mungu. Unajua, sio kila mtu ambaye anasimama kumzungumzia Mungu anamfahamu Mungu vizuri, kwa sababu Mungu sio mtu rahisi kiasi kwamba kila mtu anaweza akamfahamu inside out, kila mtu anaweza akamfahamu nje ndani, akawa anamzungumzia tu. Ndio maana tunataka tujifunze kwa kina katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 4 na mstari wa kwanza, Biblia inasema, mtu na atuhesabu hivi kuwa tu watumishi wa Kristo na mawakili wa siri za Mungu. Kwa hiyo tunaona kwamba kumbe Mungu anazo siri, na moja ya siri hizo ni kumjua yeye. Watu wengi wanaamini kwamba Mungu ni utatu. Yuko Mungu Baba, yuko Mungu Mwana, yuko Mungu Roho Mtakatifu. Kwa kusema hivi tu tayari unakuwa umetengeneza watu watatu, kwa sababu Mungu ni utu, Mungu ni personality. Sasa tuangalie neno la Mungu linazungumza nini au linatufundisha nini kuhusu Mungu. Tutaanza na kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 6 na mstari wa 4. Biblia inasema, sikiza e Israeli, Bwana Mungu wetu, Bwana ndiye mmoja. Nitarudia tena. Sikiliza e Israeli, Bwana Mungu wetu, Bwana ndiye mmoja. Kumbukumbu la Torati hiyo tena 5 na mstari wa 6 na 7. Biblia inasema, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Usiwe na miungu mingine ila mimi. Bado Biblia inamaanisha Mungu ni mmoja na anatukataza kuwa na miungu wengine. Ukisoma pia katika Isaya 41 na mstari wa 4, Biblia inasema, ni nani aliyetenda na kufanya jambo hilo, aviitaye vizazi tangu mwanzo? Mimi Bwana wa kwanza na wa mwisho, mimi ndiye Bwana wa kwanza na wa mwisho. Bado Biblia inasisitiza kwamba Mungu ni mmoja. Tena katika Isaya hii anasema wa kwanza na wa mwisho, maana yake hakuna Mungu mwingine. Unaposoma Biblia yako ukiona eneo ambalo limeandikwa Bwana kwa herufi kubwa, neno hili linatamkwa Adonai au Jehova. Ni Mungu, ni jina la Mungu, Mungu kwa jina lake mwenyewe, ya kwamba yeye ni wa kwanza na wa mwisho, wala hakuna mwingine wa kufananishwa naye. Vile vile ukisoma katika kitabu cha Kutoka, wakati Mungu anamtokea Musa, anamwambia Musa, mimi niko ambaye niko, Eya asel eya, mimi niko ambaye niko, hakuna mwingine kama mimi, hakuna mwingine wa kufananishwa na mimi. Kwa hiyo unagundua kwamba Mungu anasisitiza kwamba yeye ni mmoja. Mitume waliotutangulia pamoja na Yesu mwenyewe walikuwa ni watu wa dini ya Kiyahudi. Katika dini ya Uyahudi hakuna miungu wengi, hakuna kitu kinaitwa polytheism. Kuna kitu kinaitwa monotheism, ya kwamba Mungu ni mmoja, watu wote wanaamini Mungu ni mmoja. Ukristo umezaliwa kutoka kwenye Uyahudi kwa sababu watu waliotufundisha Mungu ni watu wa dini ya Kiyahudi. Kwa hiyo kama hawa walikuwa hawaamini katika miungu wengi, walikuwa hawaamini katika miungu mitatu, kwa nini wakati huu sisi tumekuja tunaamini katika miungu mitatu? Nimezungumza hapo mwanzo kwamba unaposema nafsi, nafsi ni kitu chenye utashi, kitu chenye uhai. Maana yake nafsi ni utu, ni kiumbe anayejitegemea. Unaposoma Biblia inasema, pende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote. Tafsiri ya Biblia ya Kiebrania sehemu yenye neno roho imesema nafsi. Kwa nini? Kwa sababu nafsi ni utu, utu wa mtu ni nafsi. Sasa basi, haya mengine yalitokea wapi? Kwa nini tumekuwa na Mungu mwenye nafsi tatu, Mungu mwenye personalities tatu, au Mungu mwenye Utu mtatu. Mambo haya tutaanza kujifunza katika kipindi kinachofuata. Najua pia wakati huu una swali ya kwamba mbona Mungu alisema na tumfanye mtu kwa sura na mfano wetu? Kwa nini Mungu alitumia wingi? Swali hili litajibiwa katika kipindi kinachofuata. Mungu akubariki sana. Nipende kukuomba jambo moja. Tunatamani maarifa ya Mungu yaenee katika bara letu la Afrika. Wewe waweza kuwa mmoja wa watu watakaoshiriki baraka hizi za kueneza maarifa haya ya Mungu kwa kusubscribe katika chaneli yetu, kwa kushare au kushirikisha na watu wengine, ili ujumbe huu wa neno la Mungu usambae na kuleta mafanikio makubwa ya uhuru wa kifikra na ukombozi katika maisha yetu. Mungu akubariki sana.